Hii ni historia fupi ya mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Stefano Masato Wasira, ambaye kwa sasa amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Stefano Masato Wasira ni mwanasiasa mkongwe wa Tanzania aliyezaliwa Julai 1 ya mwaka 1945 katika wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Kwa zaidi ya nusu karne amejijengea heshima kutokana na mchango wake mkubwa katika siasa, uchumi na maendeleo ya jamii. Safari yake ya elimu Wasira ilianza katika shule ya msingi Bariri, Nyambitilwa na Kisangwa kati ya mwaka 1956 hadi 1963. Aliendelea na elimu yake ya sekondari katika chuo cha British Tutorial College Uingereza kati ya mwaka 1964 hadi 1967, ambapo alipata cheti cha kidato cha 4 huku akifanya kazi kama msaidizi wa maendeleo ya jamii. Katika harakati za kujiongezea maarifa, Wasira alihamia Marekani na kusoma katika chuo kikuu cha American University, Washington DC, ambapo alipata shahada ya kwanza ya uchumi na uhusiano wa kimataifa mwaka 1982 hadi 1985. Shahada ya uzamili na usimamizi wa umma aliipata mwaka 1985 hadi 1986 na shahada ya uzamili ya uchumi alipata 1993 hadi 1995. Wasira pia amepitia changamoto za kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuhama kutoka CCM kwenda NCCR Mageuzi mwaka 1995 ambapo alichaguliwa kuwa mbunge wa Bunda. Hata hivyo, alirejea CCM mwaka 1999 na kurejesha nguvu zake katika siasa za chama hicho. Mnamo mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge wa Bunda na kushika nafasi muhimu za uwaziri kama vile waziri wa kilimo, chakula na ushirika, waziri wa maji, waziri wa nchi ofisi ya Rais, uhusiano na uratibu. Wasira alianza siasa akiwa kijana mwenye umri wa miaka 25 alipopata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Mwimbara mwaka 1970. Hii ilikuwa mwanzo wa safari yake ndefu katika ulingo wa siasa. Katika awamu ya kwanza ya serikali ya Rais Julius Nyerere aliteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Mara mwaka 1975 hadi 1982. Baada ya kuhudumu katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani kama ofisa mwandamizi mwaka 1982 hadi mwaka 1985, alirejea nchini na kuendelea na majukumu yake mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani mwaka 1990 hadi 1991. Katika awamu ya pili ya serikali ya Rais Ali Hassan Mwinyi, aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo, akichangia katika kuboresha sekta hiyo muhimu. Wasira ni miongoni mwa wana CCM ambao waliwahi kutangaza nia ya kuutaka urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alisema anagombea kutokana na maombi mengi kutoka kwa wana CCM wanaomuona anaweza kukabiliana na changamoto zinazokabili taifa kwa wakati huo. Hata hivyo, katika uchaguzi huo bendera ya CCM katika kugombea urais ilipeperushwa na hayati Dr. John Magufuli, mgombea mwenza akiwa rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasira ni mmoja wa viongozi wa kongwe wenye ushawishi mkubwa ndani ya CCM tangu mwaka 2007. Amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC na mjumbe wa kamati kuu ya CCM tangu mwaka 2011. Rekodi yake ya uongozi na uchapakazi imeimarisha nafasi yake kama nguzo muhimu ya chama. Wasira anasifika kwa uchapakazi wake, uchambuzi wa kina wa masuala nyeti na uwezo wa kusimamia maendeleo. Akiwa waziri wa kilimo, alisaidia kuboresha usalama wa chakula na maendeleo ya wakulima. Kama mbunge wa Bunda, alisimamia miradi ya maji, elimu, miundombinu ambayo imeleta mabadiliko chanya kwa wananchi. Wasira alikuwa mmoja wa mawaziri maarufu sana katika serikali ya Kikwete kwa muonekano wake, Uongeaji wake na kila alichokifanya kilimtofautisha mno na wenzake. Licha ya kuwa nje ya serikali, Wasira amekuwa mhimili muhimu katika kuchanganua mambo katika majukwaa mbalimbali, na pengine kutokana na uwezo huo ndio maana wakati wa Rais Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais akihusika uhusiano na uratibu. Wasira pia ni mtu mcheshi na wa kawaida sana. Kuteuliwa kwake kuwa makamu mwenyekiti wa CCM ni mahala pake kutokana na uzoefu wake wa zaidi ya miaka 50 katika siasa na utumishi wa umma. Uzoefu wake, uadilifu wake na bidii ya kuwatumikia wananchi vinamfanya kuwa mtu muhimu atakayekisaidia sana chama chake, hasa wakati huu kinapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja na bila shaka atasambaratisha sana hoja za wapinzani wakati wa uchaguzi. Yeye ni mmoja wa mihimili ya siasa Tanzania, akijulikana kama kiongozi wa kweli kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Na huyo ndiye Stephen Masato Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.